Uwe tayari kupanga deadline. Usemeje kwamba kama ni mahusiano ya uchumba yamepita kipindi fulani, basi mimi niko tayari hayo mahusiano kutoendelea nayo. Nikiwa na maana gani? Kumbuka kwenye mahusiano yoyote ya kiuchumba, wanaoathirika sana ni wanawake, wanaoathirika sana ni wasichana, wanaoathirika sana ni watu wa jinsia yake, kwa sababu at the end of the day wao wanakuwa hawana upper say ya kuamuru sasa hii ndoa iwe. Sasa ukiwa ni mtu wa hivyo, ina maana lazima uweke mipaka, uweke mipango na uweke deadline, au tuseme uweke hitimisho kwamba nimeingia kwenye uchumba na mtu fulani, lakini nikiona imepita hivi, huu uchumba sitaki tena, lazima nifungue milango kwa ajili ya uchumba mwingine, kwa sababu unaweza ujikute unang'ang'ania kitu ambacho hakitambui thamani yako. Unaweza ujikute unang'ang'ania kitu ambacho kumbe kina option nyingine, au kinakuchezea tu, au kimekuja kukuharibu akili tu na kuhisi kwamba kinakupenda, kumbe hamna. Maisha yako lazima uyapiganie na uwe na misimamo. Ndio maana nataka nikwambie kwamba dada yangu, kama unataka ufanikishe jambo, lazima usiende na ni mtu ambaye kwamba kila wakati unakuwa mnyenyekevu, kila wakati unakuwa tu msikivu kwa kila kinachosemwa. Lazima uwe tayari kujaji, lakini pia kuamuru kitu kama hakiwezekani uwe tayari kuachilia. Yaani usiende na moyo wa mahaba. Wanawake wengi kwa nini wanateseka? Wanafungua mioyo yao kupitiliza, wanawapenda watu kupitiliza, wanawaamini watu kupitiliza. Sasa ukiwa ni mtu wa kumwamini kila mchumba anayekuja kwako, ukaweka asilimia kubwa au 100% kwamba huyu ndo atakayenioa, ina maana unachelewa sana.